Licha ya vuta ni kuvute kati ya wanasiasa wa eneo la magharibi, uwepo wa kesi ya kupinga kukodiwa kwa kiwanda cha kusaga sukari cha Nzoia, hata kuwepo amri ya mahakama kuu kusitisha mchakato huo, ni dhahiri shahiri kuwa kiwanda cha Nzoia Sugar tayari kimepata mwekezaji wa kibinafsi, na ni kama anavyotuarifu Eric Lumbasi.
Siku chache tu baada ya waziri wa kilimo nchini Mutahi Kagwe katika kikao na washikadau wa kilimo cha miwa na uzalishaji wa sukari nchini kuweka wazi kuwa hakuna kiwanda cha kusaga miwa kilichokodiwa katika mchakato tata unaoendelea kwa sasa, mwenyekiti wa bodi ya kiwanda cha Nzoia Sugar Alfred Khang'ati ameweka wazi kuwa mwekezaji Jaswant Rai ndiye mwekezaji mpya wa kibinafsi wa kiwanda hicho kwa miaka 30 ijayo.
Maybe next week or the week after, they will no longer belong, in terms of management, they will not belong to the government. Some private enterprises will have taken over. The aspect of privatization or leasing is exactly for 30 years. An arrangement, a lease agreement has already been signed between the government, who are the owners, and the so-called lessees. I believe that is the correct word, the lessees. From Nzoia, we have it that the new owner who is going to manage Nzoia will be our neighbor, the West Kenya. So starting from maybe another 1 or 2 weeks' time, your attention should focus on that.
Mwenyekiti huyu wa bodi ya Nzoia ameongeza kuwa deni la wakulima la zaidi ya milioni 200 litalipwa kabla ya kukamilika kwa mwaka huu wa kifedha, huku wafanyikazi wakiendelea kuhudumu katika kiwanda hicho.
And as it is now, Nzoia owes farmers 274 million shillings. That is not a lot. These are dues due to farmers for the delivery of cane, which were not paid. So the government has accepted that responsibility. Treasury, hopefully before the end of this financial year, will have paid in the next 1 or 2 months latest. It will have paid farmers of Nzoia 274 million shillings. There will be no farmer whose dues will not be paid.
Bodi hii inadai licha ya kuwepo kwa kesi mahakamani kupinga zoezi la kukodi kiwanda cha Nzoia, imetoa wito kwa waliowasilisha kesi mahakamani kuafikiana na wanaounga mkono mchakato huu ili kufanikisha kufufuliwa kwa kiwanda cha Nzoia.
Actually, it's a temporary injunction. And kwa hiyo temporary injunction, Nzoia, which is the main actor here, sisi hatuko enjoined. We are not enjoined in that case. Therefore, kitu ile sisi tunaangalia, we are looking at the wider public interest, whereby when we talk of public interest here, we are talking about the welfare of the farmers and we are talking of the welfare of staff.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.